Wakati huu
Habari nzuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Tuko vizuri, tuko sawa sawa.
Dakika 90 zimetamatika. Saido Ntibazonkiza magoli matano peke yake. Neno moja kwa Saido.
Kwanza nimpongeze Saido, pia nimpongeze wachezaji wote wa Simba kwa sababu kwamba ushirikiano ndio umepelekea ambao Saido kuweza kupata goli tano. Bila kushirikiana wachezaji wetu, bila mpira kuanza kwa Ali Salim, bila mpira usingefika kwa Saido. Kwa maana kwamba ukiniambia Saido tunampongeza kwa sababu leo siku yake ilikuwa nzuri, ameamka vizuri. Maana yake kila mpira ambao uliopaswa kuutia katika kamba basi alikuwa anauweka kwenye nyavu. Kwa hiyo leo Saido big up sana, ana goli 15, ana assist zaidi ya 12. Hii inaleta faraja sana katika klabu ya Simba kuona kwamba tuna mchezaji ambaye ndiye anayekwenda kuhusika na magoli mengi kuliko mchezaji yote katika NBC Premier League.
Magoli 27. Unaiona nafasi ya Saido kuchukua kiatu?
Haijaisha mpaka ishe. Tumebakiwa na mchezo mmoja na goli 16 na 15 naongoza 16. Kwa hiyo watoto wa Kiswahili wanasema haijaisha mpaka ishe. Pia inawezekana katika hili.
No Chama, no Inonga, no Sako, Baleke dakika 2 akatoka. Unadhani Simba unaiona wapi msimu unaokuja?
Naiona Simba bora sana. Naiona Simba bora sana kwa sababu tunajua majukumu mazito yalikuwepo mbele yetu. Ukiachia NBC League kwa maana ya mwakani, ukiachia mashindano ya kimataifa mwakani, pia tuna mashindano ya Super League. Mashindano ambayo chama cha mpira wa miguu Afrika maana yake CAF au shirikisho la mpira wa miguu CAF wametoa zaidi ya 5 billion point 8 na nukta zake. Maana yake kwamba kuona kwamba tunakwenda kufanya usajili mzuri ili kupeleka ushindani mzuri kwenye mashindano ya Super Cup. Unapozungumzia Super Cup, Afrika nzima yenye nchi 54 yenye vilabu zaidi ya 680 na something, unakwenda kuona kwamba kuna timu 8 tu zimechaguliwa na wenye mpira wao. Hakuchagua Kisugu wala hakuchagua watu wa Shingo TV. Wamechagua kwenye mpira wao. Na hawakuchagua kwa sababu rangi nyekundu na nyeupe, wamechagua kwa vigezo. Kwa sababu Afrika nzima ukichagua vilabu bora katika Afrika, 1, 2, 3, 4, 5, ukifika ya 9 unaikuta Simba Sports imetoka ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Wanasema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaipendelea sana Yanga. Baadhi ya mashabiki wa Simba wanasema hivyo. Unadhani kwa nini labda baada ya kufika fainali kombe la shirikisho?
Hayo ni mitazamo yao ambao mimi siwezi kusema hivyo. Mimi najua kwamba Mheshimiwa Rais anatimiza majukumu yake halisi ambavyo kama Mheshimiwa Rais anavyotakiwa kuyafanya katika nchi. Anaitwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, maana yake anakisimamia kila kilichopo ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ana haki ya msingi kukisupport kile ambacho yeye anaona hiki kinastahili kusupport. Lakini niseme tu kwa sababu mama mwanadamu kuna vitu vingine anatakiwa kumkumbusha. Ukiondoa Dar es Salaam Young Africans, timu ya kwanza iliyofanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa si Tanzania tu bali Afrika Mashariki na Kati ni Simba Sports. Na ndio maana nimesema ukienda kwenye renki za CAF ni klabu ya 9 kwa ubora katika bara la Afrika. Maana yake nini? Ubora huu hatukupata miaka miwili iliyopita. Pia ubora huu umechangia mwaka huu tumekuwa bora kwa sababu tumefanya vizuri katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Yanga ambao waliwaita Ikulu pale juzi walitolewa mapema katika mashindano hayo. Nimwambie tu mama kupitia Shingo TV, sio vibaya mtoto yoyote kupeleka ombi kwa mamake, ni haki ya msingi. Sisi tunapeleka ombi kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atusikie. Pia na sisi atuangalie kwa jicho moja au lingine. Na kwa nini nasema na sisi atuangalie? Tuna sababu ya msingi. Tunaposema kwamba hii ya 9 kwa ubora katika bara la Afrika, tunamaanisha wenye mpira wao ndio wamechagua sisi kuwa bora katika Afrika. Wakati tunacheza mechi ya mwisho na Wydad Casablanca, maana yake kuna sifa kuu mbili zilitokea. Unapocheza na Wydad Casablanca, maana yake unakwenda kucheza na klabu bingwa katika bara la Afrika. Zaidi ya watu milioni 60 mpaka 70 80 waliangalia ile mechi. Lakini wakati wanaangalia ile mechi, kuna faida wa Tanzania tulipata, kuna faida ya serikali ilipata, faida ambayo tunacheza ile mechi tulivaa jezi zetu Visit Tanzania. Maana yake tulikwenda kuutangaza utalii na kumuunga mkono mama katika Royal Tour. Tumetangaza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Simba Sports. Na mkumbuka Barbara anakwenda kukataa 2 billion point 5. Tulishawishiwa Simba kuvaa nembo za wafanya biashara. Lakini kwa sababu sisi ni Watanzania tuna haki ya kumuunga mkono mama. Mama Barbara anakataa zaidi ya 2 billion point 5. Tunakwenda Visit Tanzania, tunakwenda kuisupport nchi
Tanzania.
Nimwambie mama tuangalie Simba Sports. Tumefanya kazi kubwa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama Simba Sports. Pia nimweleze mama, unajua kuna shida moja. Mfike mahala hata waandishi wa habari mtusaidie. Nendeni mkazame kwenye data. Visit Tanzania imefanya kazi gani kubwa kwenye nchi? Tumefanya kazi kubwa gani kutangaza utalii? Nendeni kwenye bodi ya utalii, takwimu zipo.
Kwa sababu nyinyi waandishi mtakaposema, mama atakaposikia pia na sisi Simba Sports atatuangalia. Na kumuomba mama sio dhambi. Miaka 7 iliyopita aliyekuwa msemaji wa Simba Haji Sunday Manara alipeleka maombi kwa mkuu wa mkoa wa kipindi kile Makonda, akamwambia kama hao umewapa eka 3 Kigamboni, basi na sisi tuna haki 7, na sisi tuna haki ya kupewa eka 3. Nipitie tu katika Shingo TV na ma TV mengine haya. Nimuombe kabisa mama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na sisi tuna haki ya msingi ya kutuangalia kama Watanzania. Tumefanya juhudi kubwa kuitangaza nchi na tutaendelea kuitangaza nchi.
Bwana, leo mmepata ushindi mkubwa sana, ushindi wa goli 6-1. Nyinyi kama mashabiki wa Simba, kwanza mnajisikiaje?
Tunasikia furaha, tumeupokea na tumepongeza wachezaji wetu, na ndio maana wana Simba kwamba tumekuja, tulijua nini ambacho kinakuja kutokea. Lakini kimsingi lazima tuseme, Waswahili wanasema haijaisha mpaka ishe. Kuna mtu ana goli 16, Saido ana goli 15. Kuna mechi inachezeka Mbeya na kuna mechi inafanyika katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Tunasema haijaisha mpaka ishe.
Watu wengi wanaamini leo mmeanzisha vita rasmi ya kutafuta kiatu cha ufungaji bora.
Ni kweli. Na tukuanzisha leo kwa sababu Saido leo kafunga tu goli 5. Ukichukua 5 na zile 10 unapata ngapi? 15. Maana yake vita hii ilikuwepo. Haikuanza leo. Isipokuwa leo imeongezeka kuwa nzuri zaidi. Leo imeupeleka kwenye ushindani zaidi. Na taarifa nilizopata mpaka sasa hivi, kuna mtu anapandishwa ndege na kimbizwa Mbeya. Wampeleke, lakini tunasema haijaisha mpaka ishe.
Nini sasa maombi yenu baada ya kusikia kwamba jamaa anashushwa kwenye ndege aende Mbeya?
Sisi kubwa tunamwombea aende. Unajua siku zote watu wa mpira wanapenda ushindani kuona kwenye mpira. Sisi tunapenda kuona ushindani huu unaendelea mpaka mwisho. Sio umeelewa vizuri? Lakini licha ya ufungaji bora, nategemea na nafurahi kwenda kuona. Inawezekana kabisa kwa vigezo nilivyoviona ambavyo viko mbele yangu. Ukimwangalia Saido amecheza zaidi ya dakika 1980, assist 12, magoli 15. Maana yake amehusika katika magoli 27. Kwa takwimu sahihi hazina shaka. Na vigezo ambavyo mimi nafikiria ambavyo kamati ya bodi ya ligi iliyowateua kwenda kuwateua mastaa au kwenda kuwateua wachezaji bora ambayo inakwenda kufanyika tarehe 12 siku ya Jumatatu Tanga katika viwanja viunga vya TFF. Sio? Naamini kabisa Saido Ntibazonkiza anakwenda kuwa MVP wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sizungumzi kwa ushabiki, nazungumza kwa data.
Kwamba MVP wa msimu huu
Saido Ntibazonkiza, no doubt. Hakuna shida katika
Watu wengi wanaamini mchango ambao umeufanya Mayele kwenye kikosi cha Young Africans kimataifa, lakini pia ndani hapa Tanzania wanaamini Mayele ndo anastahili kuwa MVP.
MVP hazihusiani na mechi za kimataifa.